Tupo hapa usharika wa Mji Mwema, usharika ambao unaongozwa na mchungaji kijana, mchungaji wa umoja wa vijana au idara ya vijana, mchungaji Elia Simba. Na leo, siku ya leo tutakwenda kuzungumza na vijana katika usharika huu wa Mji Mwema ambao wametuandalia tamasha kubwa sana la kusifu na kuabudu ambalo linakwenda kufanyika tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2024. Karibu sana, hebu tuwasikilize vijana wenzetu ni nini ambacho wametuandalia katika ibada hii, ibada nzuri sana ya kusifu na kuabudu. Karibu sana, twende. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tulikuwa tumeanza kwamba leo tupo usharika wa Mji Mwema na hapa ninao vijana ambao ni viongozi kutoka idara ya vijana hapa usharikani. Kwa kifupi, ningependa kwanza wenyewe waweze kujitambulisha. Tuanze na dada hapa, kwa majina wanaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Christina Charles Moyo, ni mwenyekiti wa vijana usharika wa Mji Mwema.
Mwenyekiti wa vijana usharika wa Mji Mwema. Kama ambavyo mnaona, mama tumempa nchi, lakini wadada wanaendelea kuongoza kila sekta na wanakwenda vizuri sana. Karibu kaka.
Kwa jina langu naitwa Gerard Abeli Kipagati, ni katibu usharika wa Mji Mwema.
Siku ya leo tumekuja kwa ajili ya jambo moja, na mtazamaji wetu pia angependa kufahamu kwamba ni kwa nini tupo hapa muda huu.
Sababu ya kuwepo hapa ni kuzungumza na vijana kwa ajili ya mkesha ambao ni mkesha muhimu unaozungumza vijana na nyakati zao. Tarehe 12 mwezi wa 4 2024, usharika wa Mji Mwema, saa 2 usiku mpaka saa 12.
Tunaposema kijana na nyakati, kwa nini tumechagua kijana na nyakati?
Tumechagua kijana na nyakati kwa sababu ya maisha ambayo tunayo kwa sasa kama vijana. Tunapitia nyakati ambazo sisi wenyewe binafsi kama vijana kuna muda hatujui ni wapi tunaenda, hatujui mwelekeo wa maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo tumezungumza kijana na nyakati ili tuje kujifunza kwenda na hizi nyakati tulizopo, teknolojia ambayo inazidi kukua kwa kasi. Kama vijana tuyajue yanayoendelea duniani.
Tumepita hapo ndani tumeona mazoezi yakiwa yanaendelea kwa hali ya nguvu sana. Inaonekana mmejipanga vizuri sana, si ndio mwenyekiti?
Haswa.
Sasa labda mnaweza mkatuambia mpaka sasa upande wa maandalizi mmefikia wapi, kwa maana ya wenyeji kama wenyeji vijana, lakini pia kwa namna ya usharika ambavyo umejiandaa kwa ajili ya kupokea ugeni mkubwa sana ambao tunaamini unaweza kuwepo hapa tarehe 12 mwezi wa 4.
Kwa maandalizi kusema 100% tumetimiza 100%, tena tunaelekea 110% kama vijana wa Mji Mwema na uongozi mzima wa vijana wa Mji Mwema na vijana wenyewe na usharika mzima.
Hongereni sana. Lakini pia kitu kimoja ambacho nimekipenda ni kwamba hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa hujafahamu, hapa tupo kwa mchungaji wa idara ya vijana, mchungaji mlezi wa idara ya vijana KKKT-DAYOSISI ya Morogoro, mchungaji Elia Simba. Kwa hiyo tupo na vijana wake hapa, na vijana wake kama mnavyoona ambavyo wamechangamka, na tumepita huko. Baadaye tutapata nafasi ya kupita huko pia tuone namna ambavyo maandalizi yamekaa vizuri kwa ajili ya kupokea ugeni huu mkubwa ambao tunakwenda kushirikiana tarehe 12 mwezi wa 4 2024. Katibu, tumeona matangazo kwamba kuna wageni mbalimbali ambao wamealikwa. Ni wageni gani ambao pengine mmewaalika na mtazamaji angependa pia kuweza kuwafahamu?
Wageni tulioalika ni kutoka sharika na mitaa ya jimbo letu la Morogoro, tukianza na Mji Mpya, Kola, KKKT Mazimbu, KKKT Kionda, KKKT Majengo na mitaa yake. Tumealika pia vijana wa Mzinga, tumealika vijana wa Mzumbe, wa Sua CCT, tumealika vijana wa Bigwa, mtaa wa Emanueli, mtaa wa Sinai, tumealika vijana wengi sana.
Ni vizuri sasa tukaweza kufahamu kwamba ni wahudumu gani ambao pia tukiachana na waimbaji ambao pia nao ni sehemu ya wahudumu, lakini pia wale ambao watasimama madhabahuni kwa ajili ya kufundisha. Ni nani ambao Mungu amewapa kibali katika tamasha hili ili waweze kuhudumu kwenye mkesha?
Mungu amempa kibali mchungaji wetu kiongozi, mchungaji Elia Simba wa hapo usharikani, atafundisha hiyo siku pamoja na mwinjilisti kutoka Mji Mpya, mwinjilisti Nyange, naye atafundisha katika mkesha huo.
Naam, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, tutakuwa na mwinjilisti Nyange kutoka pale Mji Mpya au wanamuita mzee wa upako. Atakuwepo hapa Mji Mwema siku ya tarehe 12 mwezi wa 4, lakini pia tutakuwa na mchungaji wetu, mchungaji wa vijana, mchungaji Elia Simba, naye atakuwa ni sehemu ya watu ambao wamepata kibali kuhudumu kwenye madhabahu siku ya tarehe 12 mwezi wa 4 hapa hapa usharika wa Mji Mwema. Vitu gani na vitu gani ambavyo mmeviandaa?
Kama vijana tutakuwa tuna sifa, tutasifu sana, tutamwabudu Mungu wetu sana, kisha tutakuwa tuna neno zeni, tutarudi tena kwenye kusifu na kuabudu. Tukimaliza kusifu na kuabudu, tutakuwa tuna maombi, tutamuomba Mungu wetu, kwa sababu sisi kama vijana imetupasa kumuomba Mungu kwa bidii. Kwa hiyo tutamuomba Mungu. Tukimaliza kumuomba Mungu, atapanda tena mtumishi wa Mungu, atatuongoza katika neno. Zeni tutarudi kusifu na kuabudu, kwa sababu siku hiyo ni siku ya kusifu na kumwabudu Mungu.
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umesikia katibu anasema kwamba siku hiyo tutasifu sana. Vijana tunamaanisha vijana. Mpenzi mtazamaji, hii si ya kukosa. Tuonane tarehe 12 mwezi wa 4 2024 hapa hapa Mji Mwema. Sasa mimi sitaki kuchelewa, naomba mimi nitangulie. Mpenzi mtazamaji, mimi mtanikuta Mji Mwema hapa.